Nyie, hivi wewe, hivi wale watoto wa mchungaji wapoje?
Watoto gani tena?
Si yule Jeremia yule?
Wale wawili.
Na yule nani? Ehe.
Usiniambie amekuwaje tena?
Mama, yani wasumbufu katika huu mji.
Na alivyokosa adabu sasa mjini hapa.
Na lile toto lao kubwa kubwa lile refu lile.
Wananibata. Sinasikia anavuta bangi wale au vipi?
Sasa unauliza? Iko kitendo cha kuuliza? Bora hata yule mtoto mdogo yule.
Yule si mdogo yule, hana shida.
We, akijichanganya anaingia katika mtego yule.
Kujichanganya
Wanamuingiza kwenye hayo mambo. Una udogo tena sasa.
sasa
Ah, dogo. Kumbe umechili muda wote.
Mwanangu baridi. Baridi mwanangu, nimechili tu hapa.
Vipi wewe?
Hapa naumwa, alafu dingi mwenyewe mwanangu namuomba dawa, alafu ananizingua zingua tu.
Ah, sio.
Mdogo? Hivi ndio mdogo hawezi kujifunza. Unaomba kutembea na fisi, wewe mwenyewe utakuwa fisi.
Ila kweli ndugu yangu, ila umeongea. Mimi nimewasikiliza muda mrefu hapa, lakini nawasikiliza tu. Jana nimewakuta kwenye dirisha pale kwenye pagale fulani. Wako busy wanakula mitungi.
We, yaani mchungaji pale asipojiangalia atazalilishwa yule.
Na ashazalilishwa, anazalilishwa mara ngapi?
Na yule mmoja nasikia mwizi mwizi yule.
Kama sisi tunaweza kuongea hivi huko mtaani wanaongea mangapi?
Nani? Yule mrefu mrefu yule.
Eh, yule mkubwa.
Ah, yule ndo kakosa adabu yule.
Yule Jeremia tena.
Sijui alizaa na mama gani yule.
Anajiita Jeremia.
Ah, hapana.
Shoga yangu wewe.
Mimi nisema yani dunia ishaharibika. Watoto wa mchungaji ndio hivyo. Na sisi tutazaa watoto wa kawaida.
Sio hata itakuwaje hapa.
We, atakuwa mabeberu hayo.
Ombeni vizazi vyenu.
Niambia kama
Yaani ujue blaza, ni mimi hapa naumwa, lakini baba nimeenda kumwomba buku ya dawa tu kaninyima mwanangu. Alafu pale kanisani pale anakusanya sadaka kwa kila Jumapili. Muda mwingine hadi wanavyokuja katikati ya wiki anakusanya sadaka, lakini ameshindwa kunipa buku tu ya dawa. Nachukulia chicken mayai.
Ah, si unajua tena zeshi ni mzee yule.
Ah, mzee analeta shebele shebele kibao.
Vipi lakini dawa ushapata?
Sijapata mwanangu hapa kwenye hapa sijui.
Eh?
Nataka sijui hata yani hata mishe mtaani hamna mwanangu.
Ah, mwanangu yani hata zile bukubuku za shule hamna sasa hivi.
we shoga yangu.
Niambie.
Kwa hiyo ile shughuli utachukua kijola au mimi mwenzako ile hapa nachukua na wigi nalo.
Hata wewe anavyokuambia hapa.
Hey.
Hata mia kununua kijola sina.
Sasa wewe ndugu wangu unachezea bahati hivi yule mchungaji wewe umjui?
Usiniambie mchungaji gani shoga yangu?
We, si yule aliyotorokewa.
Tena he?
Si yule aliyotorokewa na mume wake na mke wake yule.
Usiniambie wewe. Niambie vizuri shoga yangu.
Kuna ulivyo mzuri ulivyo shombe shombe ndugu wangu.
Usiniambie.
Ukienda ule kujibebisha bebisha basi. Yule anakukubali yule.
Kwa unaonekana kwa kuna vila hela namna gani vipi eh?
Si mchungaji tena pale kuviela viela vya sadaka udugu wangu.
Ai, shoga yangu tena hapo wewe umenipa bonge la mcho.
Vimafuta mafuta unapata. Shoga yangu utasuka nywele baba utavaa utapendeza.
Usiniambie. Wewe.
Viguogo utakuwa hata kidogo hata kama mimi hapa.
Lakini sasa kwa mchungaji eti kabisa fafaa hivi. Au?
Wakristo zako wakatazagi kuvaa hata nguo fupi. Yaani pale yani yule mchungaji yule ana viela hela. Kama umeshindwa kama vipi mimi naenda mwenyewe.
Na shoga yangu
Mwenyewe hizo hela hizo nazitaka.
nenda tu dada.
Yaani hapo unavyoniona hapa. Sasa unashindwa kujibebisha bebisha.
Nashindwa shoga yangu.
Udugu vya ni vya buku siku hizi itakuwa navaa hivi.
Roja! Ah! Roja! Roja. Niliweka sadaka mkanisani kwenye kikapu. Nipenda mzee kanisa. Anakachukua sadaka huko ndani.
Baba, wanakunywa pombe huko waliko, haswahaswa huyo Jeni.
Kwa hiyo sadaka wamechukua wanakunywa pombe.
Ndio.
Mtoto amechukua urithi, amerithi kwa nani? Nenda kawote.
Mwanangu mimi naona hata yule mzee bora afe.
Mimi mwenyewe hilo wazo ninalo kichwani mwangu.
Wazo present.
Wazo gudi.
Saa mzee akifa pale si unaona uhuru utakuwepo.
Sio uhuru tu. Yaani pale tutakuwa matajiri maana ana kiwanja kingine.
Ah, mwanangu yule mzee akifa yule bwana. Itakuwa vizuri sana. Au unasemaje?
Gudi.
Mimi nitalisi kanisa lile.
Unafeli mwanangu, baada ya kanisa lile alisi yule mwanaye anaompenda penda sana. Sasa wewe ukilisi kanisa na sigara ni vitu viwili tofauti.
Ah, basi mimi nitauza hata kiwanja kile.
Ah, hapo shega.
Afu mwanangu hilo wazo mwanangu lipo. Au unasemaje?
Gudi.
Yaani inabidi sasa tuanze kufanya vile vibweka vya nje nje sana tuko tunafanya vya ndani ndani. Au unasemaje ndugu?
Ndio.
Najua unipingi.
Mtumishi, nimeyasikia yote ambayo unayoyapitia na nimekuja hapa kwa ajili ya kukutia moyo na kukujulisha kwamba unajua katika utumishi huu ninatakiwa ni kusimama tu imara, japokuwa tunapitia changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo mtumishi, mimi nakusihi kwa neno la Mungu kwamba usikate tamaa. Haijalishi kwamba mke wako amekukimbia, haijalishi kwamba watoto wako wanakusumbua kwa namna gani, lakini wewe mwangalie Mungu. Yeye aliyeita kusudi ndani yako ndiye mwenye kumwangalia zaidi. Kwa sababu ukisema kwamba eti ni kate tamaa kwa mapito haya ninayopitia, sio kwamba tunamkosea sana Mungu. Kwa jitahidi, pambana, pambana. Katika utumishi inatakiwa ni kupambana kweli kweli. Mungu wetu anasema anawakubali sana watu wanaomtumikia yeye, na Mungu ataiona siri yako na Mungu atakusaidia sana.
Mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Yaani mchungaji siku hizi umekonda.
Nimekonda
kama sekretari.
Kweli?
Eh, wewe jioni. Mimi nahisi watoto wako hao, ila hata kama na mke wako, wewe mke wako hayupo. Kwa hiyo chakula unachopika mwenyewe akinoge, asikwambie mtu. Ndio maana nakwambia wewe nioe tu. Eh, wewe kwani ujioni? Yaani mimi mpaka nakuonea huruma mwenzako. Au kwa vile na mwanamke wako alivyokukimbia, watoto hao wanakuzidi kukuumiza kichwa. Yaani unazidi kuwa mwembamba yake ya Mungu. Hivi mimi naomba nikushauri kitu. Wewe unaonaje hiyo nafasi ya mke wako nikaichukua mimi?
Wewe.
Eh, kwako shida gani hapo?
Nishafunga ndoa tena mke wako amenikimbia hata kuja.
Kwani sikakukimbia? Upo na mimi? Mimi naweza kuwarekebisha wale watoto kwa sababu mimi nimeishi sana na watoto wa namna ile. Mimi naweza kuwanyosha zaidi unavyojua wewe. Wewe nipe tu hiyo nafasi, mimi naweza kuitumia. Mimi sikukimbia, mimi nitalea wale watoto wako.
Shetani.
Vipi?
Safi Karibu.
Mzima wewe? Ah, aisee, mabijishi ngapi hapo?
Bigiji kuna 100 100, 50 50, 200 200.
Kwa hiyo 50 hizi?
50 tu hizo.
Basi ni basi moja hii.
Ah,
Sasa hapa rangi nyingi, rangi kijani, nyekundu, blue.
Wewe tu rangi yako unaitaka.
Jamani, sasa nichukue pinki, nichukue blue.
Hapo chukua Yanga.
Yanga.
Eh.
Yanga si njano, yebo yebo njano jamani.
Eh, hivyo hivyo.
Kwa kitu sasa hivi kitu nang'aa jamani, yani kitu kabisa sasa utapiga vile dhahabu.
Iko kitu quality kabisa.
Sasa alafu duka lako sisi dada limeshona sisi duka. Duka limeshona alafu kila kitu kipo yani nyanya vitunguu, vipo yani mkaa vizuri kwenye package nini.
Kila
Aisee, yani mzigo umejaa hivi.
kila kitu yani.
Ndio uzuri wewe. Alafu pia yani kwa hiyo pia yani wewe yani pia ni wewe pia uko vizuri yani mrembo eti.
Wewe tu.
Yaani kaba kitu fulani hivi ambako kametulia.
Nashukuru Mungu, Mungu anasaidia. Duka limejaa kama hivi, kila kitu unachotaka tunakuhudumia. Kama ni nzuri, Mungu anaumba kama tulivyo yani.
Aisee, kama kweli bwana ndio hivyo. Basi muombe aisee, yani muombe kuumbika dada. Uko vizuri. Nywele nzuri.
Thank you.
Nywele safi nini? Kweli yani kama hivyo aisee basi.
Ah, safi tu.
Ah, aisee, basi dada basi nimeshakuelewa.
Wateja wetu tunawapenda. Kila kitu unachohitaji tunakupatia.
Basi dada aisee nimeshakuelewa. Aisee, huduma yako safi. Basi tunaona kesho mtoto gogo kesho kutwa.
Sawa, asante, karibu.
Basi bye dada.
Ah, sawa, asante.
Okay, see you.
Okay.
Naomba bamia za 300, nyanya chungu na karoti.
Karoti zipo, kila kitu kipo.
Naomba karoti, hoho na viazi vya 300.
Ah, sawa.
Hebu samahani dada yangu, kuna kitu nikuulize.
Uliza tu bila shida.
Hivi yule mkaka alotoka hapa huwa anakujaga kila siku mara kwa mara au ndo kwanza umemwona leo?
Hata yule waga anakuja kila siku dukani kuchukua vitu, namhudumia na anatoka. Au kuna shida yoyote ndugu yangu ambayo ni yule kaka?
Hamna shida dada yangu, bwana, mimi kwa nakuulizia tu, si unajua tena. Naona kama sura yake ngeni.
Ah, sawa dada. Acha nikuhudumie.
Hivi dada yangu unakaba, maana kwa kitu nataka nikuambie.
Niambie tu nakaa yani, sina shida.
Una kweli?
Kweli kabisa yani.
Maana nyie wanawake nyie hamchelewi nyie. Hapo sio unataka umbea au nikupe? Alafu uende ukamwambie mwenyewe. Hivi yule mkaka alotoka hapa yule, mimi najua pale yule anatembea na mwanamke wa mchungaji.
Eh? Yule kaka yule aliyopita hapa.
Yaani kuna tetesi nazisikia na nimesha kuzithibitisha kwa mchungaji ya kwamba mke wa mchungaji katoroka, na mimi na wasiwasi na yule kijana yule alotoka hapa.
Dada kweli?
Kweli, kwani wewe vipi? Kuna kitu
Ah, kuna kitu kiko sawa. Yule kaka katoka hapa na mimi kaja hivyo hivyo kunitongoza. Kumbe ashamtongoza na mke mchungaji.
kuniambia naweka kutongoza. Umedata. Basi heri hata yule mke wa mchungaji kutoroka kwao, kutoroka ndoa yake. Haya mwenzangu, yamewakuta. Mmeingia katika zizi la mapembe. Basi nihudumie na mimi niondoke, maana mambo yangu.
Ah, sawa dada, usijali. Nikuhudumie.
Poleni. Za 300.
Ah, sawa. Hizi hapa.
Nipe na chenji yangu 800 na hisi na kama kitu na 50.
Ah, sawa.
Niongeze na pilipili, maana hiyo 50 ya pilipili niyopiga mahesabu.
Ah, sawa.
Kanikapike pike hapa.
Na kweli maana mboga bila kuinukia inogi.
Nyanya nazo pale. Udugu na kuniongeza umeniongeza.
Yaani.
Itakuwa nakuja hapo hapo.
Sawa, usijali, karibu.
Haya, basi ukisikiaga sikiaga mambo ya yule unipe taarifa. Nikamhakikishie maana yule mchungaji.
Ah, sawa, nitakuwa nakupa dada yangu, usijali. Yaani kama ndio umeniambia hivyo.
Haya bwana, asante.
Ah, sawa, karibu tena.
Wadogo zangu, hivi mnajua kama kesho kanisani mmejiandaa?
Ndio.
Lili, umejiandaa na nguo zako za kanisani?
Nimejiandaa ndio.
Neema, Esther,
Nimejiandaa. Nimejiandaa.
wote mna hakika mmejiandaa vizuri. Ibada eh?
Tumefua dada.
Lilian, Umeandaa nguo? Sawa. Je, mmezipiga pasi?
Ndio.
Ndio. Sawa kama mmejiandaa na
Tunaingia kanisani.
Ehe. Nimewasikia mnataka kwenda wapi?
kanisani.
Eh?
Kanisani.
Nyinyi kwani mna akili timamu? Niwaulize nyinyi mna akili? Hivyo angekuwa kweli mchungaji yule hana akili zake timamu na anaijua dini, mbona mke wake kamkimbia pale? Na watoto wake mbona amemkimbia pale? Watoto wake siku hizi wezi, watoto wamekuwa vibaka, wale watoto wake wamekuwa malaya. Nyinyi mnaenda kanisani kufuata nini? Eh?
Kusali.
Mnaenda kufanyaje?
Kusali.
Sasa nisikie mtoto wa mtu anaenda kanisani. Yule mchungaji sasa hivi hana mbele, hana nyuma. Watoto wamemkimbia, mke kamkimbia. Nyinyi mwenda kanisani, huko kanisani mtasomesha. Juzi nimekutumeni unga, aja kupaleni yule mwanawe John. Niwasikie mnaenda kanisani. Yule mchungaji sasa hivi sio mchungaji na hafai. Sasa wewe mkubwa ndo akili kabisa huna. Unang'ang'anizia wadogo zako waende kanisani. Au mnaenda kufanya nini kanisani? Sasa nione mtu anaenda kanisani.
Bwana Yesu asifiwe bwana mchungaji.
Amina. Amina.
Habari yako?
Salama tu.
Sasa bwana mchungaji, watoto wako wamekuwa gumzo mtaani, mke wako amekukimbia. Shida nini?
Mwenyewe unajua, sio bwana napenda hizi shida.
Ndio.
Hizi sipendi, yani maisha tu kubadilika.
Sasa kama mke wako amekushinda, watoto wako wamekushinda, hivi kanisa kweli utaweza kuliongoza kweli mchungaji? Mbona unatufezesha kama si waumini? Utawezaje kulichunga kanisa ikiwa watoto wako na mke wako umeshindwa kuwachunga mpaka mwisho wa siku wamekukimbia?
Baada tu.
Hujaniambia kinagaubaga nini kina.
Sio kwamba napenda. Sipendi. Mke wangu amenikimbia, sio kwamba labda nimemchukiza au nimemtendea ubaya. Wala sijapenda wanangu kuwa katika hali kama hiyo. Ila nawaombea wakati wote wabadilike. Mnanichukia.
Mbona wachungaji wengine mnazingua sana?
Unajua? Basi vaa viatu ndugu yangu. Vaa viatu, ni kwani wewe ungekuwaje? Lakini
Yangu. Shoga yangu watoto wananichosha. Watoto shoga yangu wananichosha. Mimi nipo ndani. Si unaona kinu langu nimeweka pale? Nataka nitafute vimboga mboga au visamvu nitwange. Namsikia huyo Neema. Vipi wadogo zangu? Kesho tunaenda kanisani. Kesho mmefua vizuri. Tumefua, mpiga pasi, tumpiga pasi. Kesho kanisani. Mama nani? Sio unajua yule, unamjua yule mchungaji?
Kwani kanisa unasema yeye kanisa gani?
Sio kanisa Baba Jeremia. Nipe umbea.
Ndio maana nimekaa ndani mle nikasema hata ngoja niende kwanza nikasikilize umbea.
Watoto wana kishaushauri hawa.
Maana sikia unachamba unachamba unachamba. Ndio maana nikakwambia kaa chini nikwambie.
Ndio.
Hivi habari za mchungaji unazijua vizuri?
Nisijue wapi.
Na kisa cha mke wake kuondoka hapa unakijua?
Sijui. Unipe uondo wewe mwisho yangu.
Mimi katika pita pita zangu shoga yangu. Kuna ndugu yangu anakaa Mapinga, mamangu mdogo, si unamjua?
Namjua.
Ana mji wake huko Bagamoyo.
Ndio.
Wale kubwa wametokea Bagamoyo. Alikuja siku ndo kaniambia wao nawajua, nikamwambia mimi nimeonea hapa hapa. Wametokea Bagamoyo. Yule mchungaji ni afai, ni afai, ni afai, ni afai.
Unasema kweli?
Hata yule mwanamke yule wamekutana tunasikia kanisani wiki ya kwanza, wiki ya pili wamefunga ndoa. Upo?
Kitu cha sio mwali.
Ehe. Kwa hiyo kuja hapo mwanamke yule kashindwa. Mchungaji yule hafai. Kila kinachopita mbele yake ha. Akipita kambale mama ha. Akipita dagaa mama ha. Ushaelewa? Sasa wewe unaposema wanao wasiende kusali ni sawa sawa, kwa sababu kama wanaye wale anashindwa kuwa John na Jeremia, anashindwa kuwamiliki na kuwafundisha mambo ya maadili ya Mungu. Leo hii watu wako ende pale wakapotee.
Wanapotea.
Yeye mwenyewe atafanya wake na wake zake hao.
Ndio maana shoga nikamwambia ni alivyotoka nimemtokea dada na kibwebwe.
Ehe.
Nikamwambia nikusikia unakanyaga kwenda pale. Marufuku. Tena tena kuanzia sasa hivi wale nawaenda kuwasilimu wote narudisha waende madrasa.
Juzi si ndio mtuma Neema dukani kununua unga akampa 5,000 akaichukua yule John.
Mpaka leo umemuona?
Yupo wapi?
Uko kanisani anaingia, uko kanisa la babake anaingia kanisani.
Wale watoto shoga yangu njaa, wanaibia njaa.
Na sadaka nasikia wanazichukua za babao.
Sasa Sasa walikuja pale shangwe, Yesu wewe toka shetani kwenye damu ya Yesu nini makelele moja kwa moja.
wanakula. Chamana hamna.
Hamna chamana.
Shoga yangu tuondoke, mimi naondoka sije tukakutwa hapa. Naondokea umbea. Baadaye shoga yangu.
Sema nini do? Bora tupige kazi hivi.
Ndio blaza.
Tupate hela skanka baadaye.
Ndio blaza, nikwambie kitu. Bora hata tufanye kazi mwanangu tupate skanka kuliko kuiba kule mwanangu.
Sadaka za mzee tushachoka zile. Kila siku au nini maombi pale. Oh.
Lakini waumini wenyewe mwanangu hata hawatoi sadaka. Unakuta kwa kila Jumapili anakusanya sadaka 3000.
Acha tu. Waumini wanamkataa, oh wanaye nini?
Nasikia sasa hivi waumini wanamkataa kabisa, yani hawaji hata kanisani.
Eti katoroka na mkewe, wanaye wanamsumbua. Kwa hiyo sasa hivi la sadaka hamna. Kwa hiyo sasa hivi tukaze. Kaka.
Jiwe kile kuvuta kuna sehemu kule mwanangu. Shisha.
Au umepata kidem kipya nini?
Mambo ya mademu mimi sina bwana.
Noma. Piga kazi, piga kazi tuondoke.
Sema blaza nini? Usela pesa mwanangu, usipokuwa na hela hauwezi kusela.
Jamani, mambo zenu?
Kwa
Muone huyo.
Watoto mchangani ndio mmekuwa hivi sasa hivi eh?
Shobo.
Shobo.
Mtaani, mtaa mzima tunamisema nyie. Mtaa mzima mnazungumziwa nyie kwa tabia zenu mbaya. Yaani bora hata mlivyojiongea mpaka mmemfanya baba yenu mwenyewe amekuwa gumzo mtaani, anaonekana na tabia mbaya kwa tabia zenu zilivyokuwa mbaya. Mtaa mzima mpaka mmemfanya mama yenu pia kaondoka sasa kwa tabia zenu zilivyokuwa. Bora hata mlivyokuwa hivi mara 12.
Mamilo.
Kuliko kwenda kuibaiba mtaani. Yaani bora hata mlivyojiongeza kwa kufanya fanya vikazi mpate pate kwamba ongeza.
Hata kuimba ngonjera. Hata kuimba
Kwa hiyo sasa ndio mnaona kama mimi mbea, basi sawa, je naondoke.
Pita cheketua, hataki kunguni kunguni wengi. Au nasemaje mdogo?
Lakini vizuri sana mnavyofanya. Ni vizuri sana, ongeleni hata kama mmenisuta.
Au ndo wale wachawi wa jinsia.
Ongeleni.
Hivi nyie mnaenda kanisani au muendi?
Ndiyo tumejiandaa, tumeshafua, tumepiga hadi pasi, sijui nyie.
We jana mama alisemaje? Masuala kwenda kanisani. Haya we nenda.
Lakini jamani, hii ni dini tu. Hakuna kipingamizi katika dini yako.
Jamani, tumsikilizeni mama. Mama akasema tusiende kanisani, tusiende. Wachungaji, mchungaji mwenyewe watoto wake wale wote majambazi, watapeli, wanawakabakaba watu. Juzi tumekabwa hapa na 5,000.
Lakini jamani, ni kweli. Maana mchungaji nyie watoto wake pia nini? Majambazi. Si anaenda kutufundisha nini sasa? Bora hata tusiende.
Aswasa yule Joni, Joni mwizi kakuburu.
Mimi mwenyewe juzi nilivyoenda kanipola 5,000.
Wewe si ndio kuna wazoe naye wewe?
Mimi niko rafiki yangu lakini alinipola 5,000, mama alinituma unga.
Tulikuwa tunakwambia usitembee naye, tabia mbaya, unasema mwe.
Mwenyewe anataka kunibaka yule. Hata majaniti mwenyewe kakataza watoto wake wasiende kanisani. Mwenyewe sasa hivi watoto wake haendi kanisani na bora lile kanisa life kabisa.
Yaani bora hata mtoto wake nyie afe tu kabisa yani. Tushamchoka.
Hapo alikuwa afika hapo akataka kukubaka.
Ndiyo, sasa hivi mimi simpendi kama nini.
Kubakwa?
Ndiyo.
Shogangu pole.
Kwa hiyo alikubaka wala hajakubaka?
Alikuwa anataka kunibaka.
Jamani, sasa alikuwa rafiki yake, sasa alisema mchungaji mtoto wa mchungaji mwema. Ndio hivyo wema yake kasha kuonesha sasa. Na angekubaka tu.
Hajanibaka jamani.
Ungetulia, kakubaka.
Hajanibaka.
Kakubaka.
Hajanibaka.
Kama amekubaka si useme.
Hajanibaka, alikuwa ananitishia ni kunibaka.
Huyo muongo kabakwa huyo. Baka.
Hajanibaka.
Kakubaka, toka kakubaka.
Bwana hajanibaka, mimi sipendi.
Lili, Lili ananuna bure tu eti hapendi. Akati mchumba wako na usiku kakubaka wewe.
Cheka anavyocheka, kakubaka.
Mimi hajanibaka. Hajanibaka.
Kakubaka.
Nyie kama nyie mwendi kanisani mwendi kanisani. Hayo yani hayo yote mnaongea ni uvumi wa watu. Eti mnataka muharibu kanisa. Kanisa halitoharibika. Yaani ni maneno yenu na wazazi wenu wanakuja na wanapotosha kanisa basi sio kanisa baya. Mimi naambia na nikienda kanisani kesho siamshi mtu yoyote. Naenda mwenyewe, naenda kumwambia huyo mchungaji, naenda kumwambia nyinyi mnakaa hapo mnaweka vikundi mnamsema yeye kanisa lake litaharibika na haliharibiki ngo.
Ah, we Joy, usiende kusema atakuwa mambo makubwa, utaonekana mbea.
Acha tu nionekane mbea, lakini kweli niseme.
Sio tabia nzuri.
Haya.
Utagombanisha watu.
Basi sitosema, lakini tu mimi naambia jifunzeni, msiwe mnaongea maneno kama hayo. Kama kanisa baya basi nyamazeni, msiende. Mnavyosema hivyo kanisa.
Nyie nendeni mkaombea mchungaji wenu. Hata mke wake mkimbia kwa sababu ya tabia zake chafu.
Nyie sawa, sisi tunaondoka, ila mwishoni atajua anaenda mbinguni nani anaenda peponi nani.
Hey, muoneni nyie alivyovaa. We nawe sasa ndo ntie singe.
Shoga zangu naumbea.
Umbea upi tena? Maana kila kukicha umbea.
Umbea upi tena vipi? Napita pita zangu natoka zangu huko na mishemishe zangu nakutana na wale watoto mchungaji. Bwana kuwaongelesha tu mada zao mambo yanakuwa nafanya fanya kazi pia namna gani? Niwaambie mwenzangu asianze kunsuta nini?
Wewe naye umezidi.
Kazi nimezidi jamani, kuwauliza tu imekuwa shida na nyie tena mshaanza kunisuta.
Wewe kwa la kwako jicho shoga yangu.
Kwako jicho wapi shoga yangu? Kwa kuwaambia imekuwa shida. Mbona nimeambia jamani kwa Makubwa gani tena jamani?
makubwa. Wewe una kilanga.
Wewe.
Alikosa kazi, yani mpaka upite kwa hao watoto.
Si nimewasifia kwa waliowafanya kuliko kuanza kufanya vituko vituko na kumdharau baba yao.
Hivi mwenzako juzi nimekutana na yule mtoto alinikimbiza wewe, ungenijua mtu mzima mimi.
Wewe usiniambie.
Angepigwa huyu kwa umbea.
Wewe. Basi nimeakanyaga.
Mimi naogopa bora. Yote tisa.
Nimeatimba.
Yote tisa udugu wangu. Achana nawe kupigwa. Udugu juzi nilikuwa naenda zangu kule dukani. Tena nimekaa nyumbani sielewi ile wala lile, umbea hakuna, nyinyi siwaoni. Kama kanunue vitu, nije kufanyaje? Nije kupika.
Tena
kwa mkaka fulani hivi mweupe mweupe, ila kaka mzuri nyie.
Wewe usiniambie.
Sasa unauliza.
Mbona kazi?
Nimekutana naye pale dukani. Mimi naingia tu yeye anatoka. Nikamuuliza yule mdada kwa umbea wangu, kamwanzia dada unakaba? Akaniambia mikaba nalo. Ninaombea hapa mimi nataka nikwambie. Nikamuuliza kwani yule mkaka unamuonaga kila siku? Hiyo ndio yule mkaka namuona kila siku. Ndio. Nikasema mwenzako nina kitu nataka nikwambie ukweli, unakaba? Akasema ndio nakaba. Nikaanza kumdadambulia. Kama kawaida yangu hiyo umbea mimi hapa mjini. Nikaanza kumdadambulia. Nikamwambia sikia nikwambie, yani yule mkaka na sasa nini anatembea na mke wa mchungaji.
Tena
alishika ile mfuko wa bamia usimwanguke nini pwa chini na viazi.
Maana yeye labda katongozwa uendapo eh.
Unauliza
atoka naye nasikia.
Niko sijui shoga yangu damu hatari.
Atukane mkaka mwenye fulani, mkaka mweupe mweupe fulani hivi. Aitwa Simoni.
Usiniambie.
Huyo shoga yangu.
Mimi yule mdada pale sasa akaniambia sijui na nini. Oh, yani jamani hapa yule mdada mkaka hapo nipo mwenyewe shadata. Yaani kataka kuniambia vitu fulani. Nikamwambia basi pole dadangu. Mimi nikachukua vitu nikaondoka.
Wewe.
Sasa yule mchungaji angenikubalia mimi kungekuwa kuna shida gani?
Ingekuwa mna shida kuliko kuanza kulanda landa. Watoto shida, mke shida. Nyinyi mnaenda wapi shoga?
Sasa tulikuwa tunakuja kwako, tumetoka kwako kwa tuja kukuta kwa ndo tukawa tunaelekea zetu hivi tumekutana Tumekutana naye tuondoka.
nyumbani kwangu tuondokeni.
Ah, maisha matamu. Jua. Bora tu hata yule mzee hapa. We mama muuza.
Oh. Funga nzuki.
Haya, changamsha.
Mimi. Ha!
Unaona. Oh, mama. Wazuri. Hamjambo. Wewe nawachapa mimi. Rudia tena muone. Hey, jamani. Ah, vipi? Watoto wamejifunza wapi tabia mbaya? Kwanza nakushukuru mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukifuatilia hii series au hii movie. Kiukweli mmetupa ushirikiano mkubwa. Tulitamani kuendelea na hii movie au hii series, lakini tumeshindwa kwa sababu ambazo ziko juu ya uwezo wetu, na ndio maana tumeishia hapo. Kikweli imekuwa kama ni movie ambayo haieleweki kwa sababu mwisho wa siku hatujui kipi kinachoendelea. Lakini tulitamani kwamba tumalize katika mazingira kwamba watu wamekuja wameelewa ya kwamba mchungaji alipitia kwenye jaribu, alipaswa kuombewa, kwamba ameachwa na mke wake, watoto wake ni gumzo mtaani, lakini mwisho wa siku Mungu amefungua mlango, mwanamke ameelewa amekosea wapi, amerudi, lakini pia watoto pia kwa maombi wamesimama, lakini pia wale udhihaki wamejifunza kitu kwamba walipaswa kumwombea. Na tulitamani tuibue wainjilisti watu mbalimbali ili movie noge na mambo yakae vizuri, lakini tumeshindwa kulingana na jambo ambalo liko juu ya uwezo wetu. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa na vipande vidogo vidogo ambavyo tutakuwa kama vi clip fulani vyenye kuelimisha, vinakuwa na ujumbe moja kwa moja kuliko kuandaa series ambayo mwisho wa siku mnakwama aidha kwa sababu za kiuchumi au mambo kadha wa kadha. Basi Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye umekuwa ukifuatilia, lakini usisahau kusubscribe na kucomment, kulike na vitu kadha wa kadha. God bless you.